Once God has placed his seed in you, that seed will be an indication for him to select you. Yaani Mungu akipanda mbegu yake ndani yako, ile mbegu yake, wakati Mungu anakuja karibu na wewe, ile mbegu yake ndani yako ndio huwa inamuita. There is part of God in you. Hallelujah. There is part of God in you. That is why anytime you hear about his good message, kuna kitu kinafanyika inside you. Hallelujah. Anybody, there is part of God in them. Kila mmoja kuna sehemu ya Mungu ndani yake. Hata yule ambaye anaitwa nani? Sauli. Sauli alipokuwa anaenda Damascus kwenda kufanya maangamizo kwa wale watu ambao wameokoka wanampenda Yesu, alifika mahali pale mbinguni pakashuka mwangaza ukampiga kwenye macho. Bwana Yesu asifiwe. Imagine alikuwa ana persecute kanisa la Yesu, lakini hiyo siku alijua Yesu ni Bwana. Alipiga magoti akasema, Bwana wewe ni Haleluya, you are Jesus. Why? Mtu ambaye analitesa kanisa la Yesu inakuwa vipi anatambua huyo Yesu ambaye alikuwa anasema hataki hata habari zake? Because there is part of Jesus in everybody. There is part of Jesus in everybody.